Karibu kwenye stori na simulizi za kweli, na leo nimekuletea stori inayoelezea maskini uliopelekea familia kujiingiza kwenye imani ya kishirikina kisha kuleta maafa makubwa. Na stori inaanza kwenye familia ya watu wanne ambaye ni baba, mama, mtoto wa kiume na wa kike. Familia hii iliishi kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa ni ndogo sana, iliyosababisha watoto wa jinsia mbili, yani kaka na dada, kulala pamoja kwenye godoro. Mtoto wa kiume aliitwa Shukuru na mtoto wa kike aliitwa Kai. Mr. and Mrs. Katonzi ndiyo walikuwa wazazi wa watoto hao. Mzee Katonzi alikuwa hana kazi ya kueleweka kabisa, na mama yake ambaye ni mama wa Shukuru ama mke wa Mzee Katonzi alijihusisha na kuuza vitumbua ili kuendesha familia. Hali ya maisha ilizidi kuwa mbaya sana kwenye familia hiyo na kupelekea msingi wa biashara wa Mama Katonzi ama Mrs. Katonzi kufa kabisa. Kulala bila ya kula ndio yakawa maisha yao mapya. Shukuru na Kai walianza kupitia ugumu kwenye maisha yao, kwenye kipengele cha ada, pesa za uniform mpaka madaftari, sababu iliyowapelekea kuacha kusoma na kukaa nyumbani ikiwa bado hawajamaliza masomo yao. Shukuru aliacha shule akiwa na kidato cha pili na Kai aliacha akiwa kidato cha tatu. Na Kai alianza kuwa na wanaume ili angalau apate pesa alishi familia yake na iweze kula isilale njaa ama isikae njaa. Akawa mtu wa kubadilisha wanaume kila siku. Ila kwa bahati mbaya au nzuri alipata ujauzito mapema asiyojua ni nani baba wa mimba ile. Ndipo alipochukua uamuzi wa kuitoa mimba ile, na kwa bahati mbaya Kai alipoteza maisha baada ya harakati ya kujaribu kutoa ujauzito ule. Familia ilishikwa na majonzi sana baada ya Kai kufariki. Lakini baada ya muda kwenda, Shukuru alianza harakati za hapa na pale ili apate pesa familia ile. Shukuru alifanya kazi nyingi mpaka zile za kuhatarisha maisha yake na afya yake. Shukuru alikuwa akiondoka asubuhi, basi kurudi ni usiku. Siku moja Shukuru aliporudi nyumbani alikuta baba yake anaumwa, presha imepanda na hajiwezi. Basi Shukuru na mama yake ndipo alipoanza harakati za kumsaidia mzee Katonzi kumwahisha hospitali, ila kwa bahati mbaya kabla hawajafika mzee Katonzi alifariki dunia. Ilikuwa ni siku mbaya sana na ya majonzi kwa Shukuru kupoteza baba, huku mama Katonzi ama Mrs. Katonzi kupoteza mume. Harakati za mazishi zikaanza na kumzika mzee Katonzi. Baada ya hapo maisha yakaendelea kusonga kama kawaida, huku Shukuru akipiga mishe yoyote mtaani. Sasa siku moja Shukuru alikutana na mtu asiyemfahamu, na mtu ule alianza kumwambia Shukuru hivi, kama unataka utajiri ninao mimi, ila ukitaka umaskini unao wewe mwenyewe. Shukuru hakumwelewa mtu yule na kuendelea na ishu zake. Basi yule mtu alimrudia Shukuru mara kwa mara na kumwambia hivyo. Mwisho Shukuru akamwambia yule mtu, ni kweli utanipa utajiri? Yule mtu akamjibu Shukuru, ndiyo, utajiri nitakupa, ila kwa masharti. Shukuru akasema, kwa masharti gani? Yule mtu akamjibu Shukuru, ni kuzini na mama yako mzazi. Na Shukuru baada ya kusikia vile akakataa katu katu na kuondoka na kumwepuka kabisa mtu huyo. Shukuru akaendelea na mishe zake na maisha yakaenda. Sasa bana, si unajua tena, baada ya hapo lazima mambo yawe magumu kidogo, yaani shetani anakuwa anapamba moto. Na sasa bana, ugumu wa maisha ukarudi kwa kasi kwenye familia ya Shukuru na kupelekea Shukuru kuwaza sana na kukosa jibu nini afanye kuondoka kwenye umaskini. Na mwisho aliamua kurudi kwa mtu yule na kumwambia, nimekubali kufanya kama ulivyosema ili nipate utajiri. Ndipo Shukuru alipopewa pesa kwanza kabla ya kazi hiyo. Yaani hiyo pesa ni ya kutumia tu, Ama tunasema ni rasharasha. Kisha baadaye akaambiwa anatakiwa kulala na mama yake mzazi kila Jumatano usiku ndani ya wiki 4. Kisha baada ya hapo arudi na manii yatakayopatikana kwenye shughuli hiyo. Na Shukuru alikubali. Siku ya kwanza Shukuru akanunua dawa ya kumlevya mtu ama kumweka usingizi, na akamwekea mama yake kwenye maji, na baada ya muda mama yake akalala na akamwingilia. Mama asubuhi alishtuka na kushangaa baada ya kujikuta kwenye hali ya tofauti, huku Shukuru akiwa ameondoka tayari muda mrefu sana, na mama kutoelewa nini kilitokea kwa kuwa alikunywa kinywaji kilichomlevya na kumlaza. Siku ya pili akafanya vile vile, siku ya tatu akafanya bila ya mama kujua. Sasa siku ya mwisho mama kama akashtuka na kutokunywa maji yale na kulala, na dili na Shukuru likawa limefeli. Lakini Shukuru akasema sio kweli. Akaenda kumvamia usiku wakati amelala na kumbaka. Licha ya mama yake kukataa na kukemea mwanaye asifanye hivyo, kwani ni laana kubwa sana. Ila Shukuru hakusikia, akili yake ilikuwa inawaza pesa tu. Baada ya hapo Shukuru akikimbia kwao na kwenda kwa yule mtu kumpa alichomtuma, yaani kumpelekea manii ya shughuli.